Nini ambacho nadhani kinapelekea mamalkia wengi, maana tunazungumzia malkia, wana fake life, wanataka kudanganya umma, wanadanganya Watanzania wenzao, wanadanganya wale ambao wanatamani kuwa kama wao kwenye kioo cha jamii, wanajikuta wanaishia tu kufanya maisha ambayo sio ya kwao badala ya kuwa halisia.
Yes.
Unadhani pana changamoto gani hapa?
Ni tamaa ya maisha na kuto kukubali muda wako ufike. Yes, mimi nasemaga ni tamaa tu kwamba unayatamani maisha ya mtu mwingine, kwa hiyo inabidi na wewe uigize hivyo.
Ndio.
We have a lot of slay queens ambao wanapost maisha na kumbe sio ya kwao.
Yeah.
Lakini kuna mtu yupo radhi alipia apartment, arekodi kama ni kwake. Lakini kumbe wewe 200,000 au 300,000 ya apartment angeweza kuanza na nguo za mtumba na akauza. Angeweza kununua lipstick na akaanza kuuza. Kwa nini uka fake life kwa kutoa 300,000? Ili tu tuonyeshe kwamba unaishi kwenye nyumba nzuri. Kwa nadhani ni tamaa ya kutamani maisha ya watu wengine ili na wewe ujiweke kwenye the same standard.
Yeah.
Lakini pia nadhani urafiki, ukiwa na marafiki wameshatoboa nao unatamani uwe nao level moja. Kwa hiyo you fight ili kutuonyesha duniani huku kwamba wewe upo kwenye hiyo level na wao wengine, kumbe you are not.
Mkompiti.
Yes, una compete.
Okay, unadhani kutokana na changamoto ambazo zipo tunazoona kwenye mitandao ya kijamii, lakini fake life na mambo mengine ambayo sio mazuri, unadhani iko haja kwa elimu ya kujitambua zaidi ikaendelea kutolewa mashuleni, especially kwa watoto wetu, ili waendelee kujitambua na wanapofika umri fulani wajijue zaidi? Maana it seems like kama kizazi hiki Gen Z kama tumewaacha, kuna vitu vingi hapo wamekuwa ni yani hawasikii, hawaambiwi kitu.
Yeah.
Unadhani kuna haja ya kuifanya hiyo?
Yeah, lazima hiyo elimu tuitoe kwa vijana, haswa hawa Gen Z wanaohitaji sana, kwa sababu naona ndo kundi kubwa ambalo sasa hivi linaharibikiwa. Yaani limekuwa ndo kundi kubwa. Sasa hivi ukiangalia Gen Z wengi katika umri wao wana maisha mazuri sana. I'm not sure kama ni ya kweli au si ya kweli, lakini nikijipicture mimi katika umri huo nasema wenzetu wamewezaje watoto?
Au ni ya kwenye social media? Yeah.
Wana maisha mazuri sana. Mtoto wa miaka 20 anamiliki magari matatu mawili. Unajua sasa magari katoa wapi huyo binti?
Yeah.
Kasoma chuo kamaliza lini? Yaani unashindwa kuelewa story yake ya maisha hapo katikati.
Yeah.
Lakini nadhani tukiwapatia elimu na kuelezea hasara ya vitu wanavyofanya, kwa sababu nina uhakika kuna baadhi, asante.
Asante kwa niaba yake.
Asante. Kuna baadhi yao itakuwa kuna vitu vibaya wanapitia, lakini hawakupewa elimu ya nini madhara yake baadaye.
Okay. Yeah. Okay.
Yes, kuna vitu unapitia lakini baadaye vitakuharibia maisha yako yote. Yes, kuna nadhani tuanzie chini kabisa. Yaani tuanzie chini, ikiwezekana hata watoto wa primary, kwa sababu sasa hivi watoto wetu wadogo tumeanza kuwapatia simu. Kwa hiyo wanajifunza kuona mitandaoni, wanajifunza TikTok, Instagram na wapi. Kwa hiyo tuanzie huku chini kwenye darasa ambalo tunajua hili linaanza kupata utambuzi wa kuelewa nini kibaya, nini kizuri, tuanze kuwaelekeza mapema.
Sawa sawa. Speaking of social media platforms, especially mitandao ya kijamii ambayo tunaizungumzia, wewe kama Irene Design imekunyanyua kwa kiwango gani? Imekupa motisha kiwango gani kiasi kwamba brand yako pengine si tu kwa Watanzania lakini pia inavuka nje ya mipaka ya Tanzania na kuifanya Irene Design kwenda mbali zaidi?
Social media imenisaidia sana sana kwa asilimia 99 point, kwa sababu yawezekana nisingejulikana kwa kiwango kikubwa kama nisingetumia social media.
Ndio. Yeah.
Social media imenisaidia sana, na labda kwa sababu nilikuwa nimesomea public relations na advertisement, at least ilikuwa imeshanipa mwanga wa kujua kwamba matumizi ya social media yanakusaidia nini na mipaka yake na vitu kama hivyo.
Yeah. Ndio.
Kwa social media ni sehemu nzuri ya kufanya biashara. Sisi tumeanzia huko mpaka tukapata ofisi zetu rasmi, lakini tulianza tu kupost kwenye social media. So nadhani ni sehemu nzuri sana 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 ya watu kutoka, kama ambavyo mimi imenisaidia.
Okay.
Inawezekana tunzo nyingi ambazo nimepata zimeanza kunionea huko.
Yeah.
Hamna sehemu ambapo mtu atakufuata straight, atakuja kuuliza Irene umefanya moja mbili tatu, no. Lakini ukipost kwenye social media watu wanaona moves zako, watu wanaona okay, Irene katoa nguo hizi, Irene amefanya kitu hiki, Irene ana kampeni hii, Irene ana hiki ana hiki.
Yeah.